What's up everybody, I'm your girl Dizzy Queen and this is TZ Time Online TV, na leo tumebahatika kukutana na msanii, naweza kusema sio msanii tu, ni mkubwa msanii cause amekuja kwa kasi sana na anafanya kazi zake kwa kujitambua na kujielewa. Unaweza kusema Dizzy Queen namsifia sana, lakini ngoja nikupe nafasi ya kumsikiza, then wewe ndio utakuwa judge wa maswali na majibu ambayo atayatoa yeye.
Bwana, mimi kwa kifupi tunaitwa Leopard Poems, ni msanii anayefanya vizuri kwa kipindi hiki. Na hiyo sio kujisifia, watu ndio wananisifia. Kwa hiyo ukisifiwa na wewe tuseme kwamba ukisifiwa kubali sifa. Mimi mziki sijaanzia Dar es Salaam, nilianzia huko polini polini. Hata nilipokuwa, hata kama nikiwa nachunga machungani, yani nakuwa naandika ngoma, andika ngoma mpaka kichwa kinaumia kabisa, nawaza nawaza nawaza, idea zinakuwa. Ukiona bwana hapa nimeshindwa, unakwea mtini.
Okay.
Unakaa unatulia kule. Hasa nikaanza kufikiria kwanza jina la usanii nitajiita nani? Tokana na idea vile nilivyokuwa napenda kukwea mitini, nikasema bora niitwe Leopard bwana. Kwa hiyo Leopard, Leopard. Basi jina likatiki, na vile vile pia ni jina langu lilikuwa linajulikanaga ni Padi. Kwani hiyo neno leo niliwekeza pale. Nikaongezea neno leo. Ila jina langu kamili ni Padi.
So unakubaliana kwamba Tanzania music inayopiga kwa sasa hivi ni ya biashara na ni mikito ya Nigeria?
Nakubaliana kwamba muziki unaopigwa sasa hivi ni ya biashara, lakini sina uhakika kwamba ni ya Nigeria. Ni baadhi ya ufumbuzi wa maproducer wetu, ya sijajua, lakini ila mimi ninavyojua ni idea za maproducer wetu.
Kuna tabia ambayo ipo imesemwa sana na inawezekana bado inaendelea kusemekana kuhusiana na media fulani kutopiga nyimbo za mtu fulani au za msanii fulani, na wasanii wengine wanaogopa kwenda kuomba nyimbo zao au kufanya collaboration na wasanii wa namna hiyo kwa sababu wanaogopa tu nyimbo zao hazitopigwa kwenye media fulani. Wewe unalionaje swala hili, na kuna ukweli wowote ambao wewe unahisi upo? Na kama unaona kuna ukweli, unaamini nini kifanyike ili hizi drama ziishe, ili watu tupeleke soko letu la music pale ambapo sehemu inatakiwa kuwepo?
Unajua kwa sababu gani? Uwe na mtu ambaye unajuana naye, aidha rafiki yako au ndugu yako. Kwa hata redioni sasa hivi muziki unaenda kiundugu ndugu, kikujuana juana. Ushanielewa vizuri? Kwa sasa bila kuwa na connection pale redioni utaishia kuwa msanii na utaishia kuimba afu ngoma zako unapiga ghetto. Ushanielewa? Lakini kama utakuwa na mtu wako yuko redioni, aidha ni tuseme tu yuko media yoyote, sawa? Anaweza akasema bwana ndugu yangu anaimba. Ushanielewa? Siwezi eti nimsupport fulani anaimba alafu mimi mdogo wangu au anko yangu anafanya vizuri kimuziki anaimba, hata kama hafanyi vizuri lakini anajitahidi anaimba. Sasa hivi naona ndio maana unakuta hata redioni unakuta ngoma mbaya ndo zinapigwa sana redioni, alafu ngoma nzuri hazipigwi.
Na najua wengi mnatazama TZ Time Online TV right now, na tuko na Leopard ameongea machache kuhusiana na mziki wake toka alipotoka na mpaka hapa alipofikia. So tunaendelea naye azidi kutujulisha ni nini amekifanya au ni nini ana dream gani huko mbele. Bado tuko na Leopard. Leopard.
Naam.
Tunataka kujua mpaka sasa umeshafanya collaboration na wasanii wakubwa wangapi au kina nani?
Okay, mpaka sasa hivi niko na collab na watu wawili. Nishafanya na Papa Masai, nishafanya na huyu nani na huyu BONGE LANYAU. Kwa sasa kifupi tu kimuziki mimi muziki sifanyii kwanza njaa. Najua muziki ni biashara na ndio maana nafanya muziki kwa hiari yangu, ushanielewa, napeleka ngoma kwa hiari yangu. Sio kwamba naangalia eti muziki ndio utanifanya mimi nile, ushanielewa, ndugu zangu niwatumie vocha, hapana, nina biashara zangu pia zingine tofauti na muziki. Na ndio maana mimi hata ninavyomuona mtu anayevimba, namuona ni njaa tu, sababu mimi sina njaa, namuona yeye ni njaa zaidi. Ndio hivyo.
Muziki uko damuni au it's just for funny?
Ya, muziki upo damuni sana.
Kuna msemo wanasema kwamba ili utajirike upate mtaji lazima uweke pesa ili uweze kupata mtaji. Yaani ili kutaka kutoka kimaisha lazima utupe hela nyingi ili uweze kupata mtaji, si ndio? Sawa, uligusia ngoma yako mpya ambayo unaifanyia kazi sasa hivi, uko na BONGE LANYAU. Inaitwaje hiyo ngoma? Tunaweza tukajua?
Okay, ngoma yangu inaitwa Moto.
Okay.
Nadhani itakuwepo YouTube kuanzia kesho, kesho kutwa hivi Mungu akijalia itakuwa YouTube, watu wataisikiliza. Naomba support zao tu ya kupitia Leopard Poems YouTube. Pia naomba wewe kama hujanifollow Instagram Leopard Poems, basi hebu jitahidi kunifollow, maana na ngoma zaidi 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 nyingi zaidi.
Okay.
Yeah.
Tunaweza tukapata kionjo kidogo cause unajua music ni ladha, eh? Tumeongea mengi sana about music, umeshasema vingi sana about music ulikotoka mpaka sasa, lakini tunahitaji tupate ladha kidogo ya kitu ambacho unakifanya haswa hichi kipya ambacho kinakuja.
Okay. Naweza nikakupa kionjo kidogo.
Nimpende mpende mpende nani, msichana mmoja aje kati ncheze naye. Oh baby oh, mpende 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 nani, msichana mmoja aje kati ncheze naye, nimuonyeshe, nimpapase, anipapase, nisikie la la la, oh baby oh baby, nakupenda walai. Kama hivyo.
Hiyo ni moto lakini sio fire, eh? It's okay. So tuna matarajio gani kutoka kwako? Tutarajie nini kutoka kwako? Umeanza music, umehustle sana, umekuja kwa kasi ya ajabu. So tutarajie nini? Kwa sababu wasanii bwana, nyie ambao mara nyingi ndio mnakuja sasa hivi, mna tabia moja, mkishaonekana mara moja, mkishatoka basi mnavimba. Mna tabia za kuvimba. Natoa mfano tu, sina tatizo na Harmorapa, lakini natoa mfano tu Harmorapa juzi kati tu ameongelea swala la akiitwa kwenye interview tumlipe, eti presenters tunaotaka kumfanyia interview tumlipe, tumkodie Vogue, sijui hataki bora gari, anataka gari bora, sawa, tumkodie Vogue, sijui anataka hoteli iwe 5 star whatever. So ili swala tayari tumeshakutana nao na wasanii wengi sana ambao tunatoka nao chini, lakini akishaonekana sasa anapanda stage ya watu elfu wamekaa wanamtazama pale, anavimba. Kwa upande wako ikoje? Unawapromise nini Watanzania ambao wanataka kukusupport wewe?
Okay, mimi nataka niseme kitu kimoja. Unajua bwana, ukimkuta mtu anavimba kwanza, mtu anayevimba, ujue kila mtu anakuwa na ndoto yake. Mtu mwingine anaweza akavimba na 200,000 mfukoni afu anavimba.
Yes.
Msanii mwingine anapewa gari yani gari anapewa ya rafiki yake, anaweza kutembelea, lakini unakuta anavimba, sawa? Sasa iko hivi, ndio maana mimi namkubali sana Diamond. Diamond angekuwa mtu wa kuvimba. Diamond ni msanii ambaye anajulikana tuseme Kiafrika nzima. Lakini msanii ambaye akipanda jukwani kwanza anajua kilichompeleka jukwani. Anajirusha kama mtu ambaye hana pesa vile. Ndio maana unakuta wasanii wengi hawafiki mbali, hawamfikii Diamond ndoto yake ilipomfikisha yeye. Shanaelewa, kutokana na kwamba wanavimba mapema, shanaelewa, wanaridhika mapema. Utaendaje jukwani umechomekea, unafanyaje? Shanaelewa. Kwa hiyo sasa anayevimba naye ndoto yake imeishia pale. Hata sisi wasanii pia. Unajua muziki ndio umekufikisha pale. Kwa nini usijitume? Umeenda jukwani, watu wamekuja kwa ajili yako wewe. Shanaelewa. Alafu unaanza kuvimba eti kwamba wewe ni mtu mkubwa. Unawavimbia ni wamekuja kuone, onyesha ambacho kimekufanya ujulikane. Shanaelewa.
So what your mama gave you. Naomba uwaambie watu wanaokutazama kupitia TZ Time Online TV wanakupataje wewe kupitia social networks maybe, au kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akakutafuta ili kufanya kazi na wewe anakupataje?
Okay. In short kwamba ukitaka kunitafuta mimi kufanya kazi na mimi, njoo Instagram kwangu ni DM Leopard Poems. Na pia ukitaka kuona kazi zangu, ingia YouTube Leopard Poems. Naomba subscribe pale, angalia kazi zangu, tena ushare na ucomment. Vitu kama hivyo. Yeah, okay.
So amejimaliza kihivyo. Kitu cha mwisho, una management yoyote ambayo inakusimamia mpaka sasa? Yani inasimamia kazi zako za music, inakufanyia video na kusaidia promo za hapa na pale?
Management, tuseme management, unajua management ni watu, sasa watu ninao, lakini sio kwamba management ambayo inanipush kipesa yani. Yeah, management ninayo ni management ambayo inanisaidia idea tu. Bwana hii iko hapa, iko hapa, iko hapa. Sasa naelewa, lakini kusema kwamba management ya kipesa sio kweli. Yeah, ndio hivyo.
Lakini ikitokea mtu amesema sasa nataka wewe Leopard uwe chini yangu, kuna sheria hizi na hizi na hizi, nataka nikusimamie mimi kama wewe, unaweza ukampa nafasi mtu huyo? Na kama unampa nafasi mtu huyo, anakupata vipi pia naye, au naye akupate kupitia Instagram?
Yeah, nipate kupitia Instagram na pia kuhusiana na kwamba akitaka kunimanage mimi, unajua kila kitu bwana, hata biashara kama ni biashara, cha kwanza ni heshima. Unaelewa? Bila kuheshimiana hatuwezi kufika mbali, lakini kama tutaheshimiana na tukakaa tukaongea, bwana tunafanya hivi, tunatafuta hiki na tunataka tufike sehemu fulani, basi tunakaa tunafanya kazi na uhakika tutafika mbali.
Okay. So tunarudi kwenye silly questions jamani. Silly questions ni kwamba toka umetoka kwenye music, I mean kwenye maisha yako ya kawaida mpaka hapa ulipofikia, ni aina gani ya mademo ambao umekutana nao wanajifanya kama wanataka kukusapoti lakini kumbe wanataka kitu kingine?
Mademu bwana, unajua siwezi hili sasa ni kujibuje. Mademu wameumbwa kupenda na wanaume na wanaume tumeumbwa kupenda mademu. Kwa hiyo ndio maana ukigusia mambo ya mademu ni vitu vya siri. Kwa hiyo watu nakutana nao wengi, mademu wengi, shanaelewa, lakini ni mambo ya siri kama hivyo.
Okay.
So ni kitu gani ambacho wewe kwenye maisha yako unakipenda? Like yani hicho kitu usipokifanya kwa siku unaona kabisa kama siku yako haijakamilika.
Kula tu.
Okay.
Kula.
Mbona huna hata kitambi?
Unajua kitambi ni kuridhika kwa mtu. Mimi bado sijaridhika.
Okay. So bado unaanza maisha ndio maana mwembamba.
Hapana, sio kama naanza maisha. Ndio maana Barack Obama alikuwa rais, alikuwa madarakani, lakini bado mpaka amekuja ustaafu bado ni mwembamba.
Okay.
Kwa sasa kuridhika, alikuwa bado hajaridhika, hata mimi bado sijaridhika. Nikiridhika nitapata kitambi.
Okay.
Okay.
So chakula gani ambacho unakipendelea sana?
Mimi napenda ugali, dona na mlenda.
Okay. Aina gani ya mikato ambayo unapenda kupigilia? Unajua kila mtu ana aina yake. Mi napenda sana kuvaa boots like this. Yani sipendi kuvaa skuna, sipendi kuvaa sketi, yani sipendi hivyo. Wewe aina gani ya mavazi ambayo unayopendelea? Yani kwamba ukivaa unaona kabisa like yes, yani I'm good. Hapa naweza kutembea.
Okay, kwenye nguo mimi napenda sana nguo yoyote kuvaa, ila sana sana napenda sana cheni na saa kama hivi, labda na pete. Ndio vitu ambavyo hata nikosee nguo lakini siwezi kukosea cheni, siwezi kukosea saa, siwezi kukosea pete.
Okay.
Ushanielewa? Ndio vitu ambavyo navipenda mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa siku unaoga mara ngapi?
Kwa siku naoga pale ninapojisikia tu, zaidi hata ya mara 10.
Okay.
Yes.
Kuna mtu ambaye aliwahi kukwambia kwamba baby, of course nikishasema baby unajua eh? Nishakwambia baby napenda pua yako.
Hiyo ipo, unajua sasa kwenye mtu akipenda unamwambia asante. Hiyo ipo, sio kwamba haipo. Ipo ya, mtu akikwambia basi sema asante. Sababu sio kila kitu lazima ukiweke kwenye media, unakiweka private. Hapana.
Kitu gani unapenda kwenye mwili wako ambacho yani ukijitazama kwenye kioo unasema lakini Mungu hapa aliumba?
Mimi kweli hata kioo sijui kama najitazamaga.
Okay.
Sina uhakika kama najitazama kwenye kioo.
Ila kitu ambacho unapenda kwenye mwili wako pia?
Napenda kifua changu.
Okay.
Kifua changu nakipenda sana.
Should I see?
Yeah, unaweza ukavutiwa.
Guys, mimi sipendi wanaume wenye vifua, so siwezi kuvutiwa nacho. Sawa, Mtanzania anakutazama sasa hivi, naomba uongee naye maana yeye ndo ambaye atakupa support kwenye swala zima la music. Kama tunavyojua kuna ngoma mpya inakuja kutoka kwake kesho. Kaa karibu na YouTube yako uweze kutazama Moto inatoka kwake Leopard akiwa pamoja na Bonge la Nyau, is it? Wanamuita Nyau Loso, is it? So kuna music, good music inakuja kutoka kwake. Naomba uongee na Mtanzania anayekutazama sasa hivi, nini atarajie kutoka kwako na nini ambacho umemwandalia baada ya hicho? Maana kuna ngoma ambayo inatoka this mwezi alafu nyingine inatoka mwezi ujao. Mwingine akitoa nyimbo moja analewa, analala kabisa. So promise Mtanzania kitu.
Bwana, kwanza kifupi tu nina collab nyingi sana na wasanii wa hapa hapa Tanzania, wasanii wakubwa, ila siwezi kuwataja. Kikubwa endelea kunifuatilia. Ukinifuatilia utakuwa unapata, maana na ngoma zaidi ya 10 ambazo ziko tayari rekodi na wasanii mbalimbali. Kwa sasa kikubwa ambacho nataka kuwashauri wasanii wenzangu kwanza wadogo wadogo. Ukimwona mtu wa media au msanii yeyote amekuvimbia, usimchukie wala usikate tamaa. Kikubwa endelea kupambana, muheshimu. Alafu kingine pia unatakiwa ujitume kwenye kazi zako. Unaelewa? Maana biashara hizi ni competition. Bila competition yani hata Diamond asingekuwa Diamond. Unaelewa? Hata mimi singekuwa mimi, Leopard asingekuwa Leopard. Kwa sasa hizo competition ndizo zimenifanya mimi nimekuwa Leopard. Ndio maana nimefikia hii hatua. Kwa sasa kikubwa ni kujituma na kuheshimu watu. Pia mimi nawapenda sana mashabiki zangu na waheshimu pia. Sababu nyinyi ndio mnanifanya mimi nafika hali ambayo nimefikia sasa hivi. Bila nyinyi nisingekuwa mnaniona leo hii kwenye media kama hivi, msingekuwa mnajua mimi ni Leopard channel. Basi ndio hivyo.
Okay. Vanessa aliongea juzi akasema, mi bwana mwanaume mwenye anayefuga kucha mi simpendi, mchafu. Nimeona kucha zako. Kuna ukweli wowote kwamba wanaume wanaofuga kucha ni wachafu?
Sio kweli.
Okay.
Hii inakuwa ni uchafu wa mtu tu.
Okay.
Yeah, lakini usema kwamba wanaume wanafuga kucha ni wachafu sio kweli.
Haina shida. Bwana, mimi ni DZ Queen wa TZ Time Online TV. Tulikuwa na Leopard, ameongea mengi sana kuhusiana na music and everything. Jamani, nisipouliza hili swali nitajiona wa ajabu sana. Msanii gani ambaye una dream kufanya naye kazi hapa Tanzania? Yaani ndoto yako unasema huyu nitafanya kazi, nitatoka mwenyewe, nitapata wa kushiriki nao, lakini this one lazima niwe naye.
Okay. Kitu ambacho nakipulani sasa hivi, nataka nimfuate Diamond Platnumz. Ni mDM, nimsikilize anataka nini, anataka pesa, anataka nini. Mimi namfuata live tu bana, vipi nakuaje bora, nataka tufanye kazi.
Je, kwa nini maana swala ambalo nakuwa najiuliza kila siku, kwa nini Watanzania wengi hawafanyi collab na yule msanii? Kwa nini? Sielewi, anaombaga pesa nyingi au hawana kauli nzuri kwake yeye? Sababu Diamond ni mtu mmoja ambaye mwenye huruma pia. Shenelewa? Ana mtu ambaye anapenda kusupport sana watu ambao wanajituma. Sasa sielewi, ndio nataka ni mDM, ni mchane makavu, bwana mimi nataka kufanya kazi na wewe.
Diamond huyu anakutazama.
Ndio huyo.
Maneno gani?
Mimi nataka kufanya naye kazi tu.
Okay.
Ya, sina mengi zaidi.
We got the man Leopard and tayari amejimaliza jamani. This is TZ Time Online TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu TZ Time Online TV. TZ Time unaacha nafasi Online TV. Like, weka comment yako, utakuwa umetisha sana. Tulikuwa na Leopard, ameongea mengi sana as ulivyomsikia. Najua kesho ni siku nyingine tena, so endelea kusubscribe YouTube yetu, lakini pia ingia kwenye channel yake ya Leopard Poem ili uweze kuona kitu kipya kutoka kwake. Moto, it's coming jamani, moto. Bonge moja ya ngoma utaitazama na utaisikiza pia. We out.